Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jeshi la polisi mkoani Mwanza linamshikilia mkazi wa mtaa wa Shede wilayani Nyamagana aliyefahamika kwa jina moja la Juliana kwa kosa la kumnywesha mkojo mtoto wake wa kambo mwenye umri wa miaka 9. Akizungumzia tukio hilo, mtetezi wa haki za watoto kutoka taasisi ya Foundation Karibu Tanzania FKT Frank Benjamin alisema tukio hilo limetokea Mei 23 mwaka huu.
Tarehe 23 mwezi wa 5 majira ya saa 5:30 nilipokea ujumbe kutoka afisa ustawi wa jamii jiji unaonitaarifu kwamba kuna mtoto katendewa ukatili yuko shule ya msingi Mkuyuni. Nilichukua jukumu la kufika pale shuleni, nikamhitaji mtoto, nilivyompata tuliongea naye. Mtoto huyu anaitwa Jacqueline, na baada ya kumhoji Jacqueline Peter, na baada ya kumhoji alikiri kutendewa ukatili huo wa kunyweshwa mkojo wa mama wa kambo. Sababu nilipomuuliza alidai kwamba alijisahau usiku akakojoa kitandani, na baada ya mama yake wa kambo kugundua kwamba amekojoa kitandani ndipo alipompa hiyo adhabu. Kwa hiyo mama yake wa kambo alichukua jukumu la kukojoa mkojo kwenye chombo cha chooni, akampatia akanywa, na baada ya hapo akamwambia atafua nguo, hiyo ni mwendelezo wa adhabu, ataosha vyombo na atapiga deki ndipo aende shuleni. Na mtoto alitekeleza zile adhabu na hatimaye alifika shuleni majira ya saa 3:30, ndipo hapo alipokutana na mwalimu na kumhoji, kwa nini unafika mida hii? Mtoto akaeleza kwamba nimechelewa kwa sababu nilikuwa natumikia adhabu. Na tayari mtoto yule sasa kwenye begi lake la shule tayari ameshabeba nguo za nyumbani, amekusudia kutokurudi nyumbani kabisa. Kwa maana yeye alichoamua kwamba ataenda popote anapopataka atakapoona panafaa. Basi nichukua jukumu la kuondoka na ule mtoto hadi kituo cha polisi, tukafungua kesi, na baadaye leo asubuhi tarehe 24 niliamka kwenda kutoa taarifa shuleni kwamba mtoto yuko salama. Ndipo nilipokutana na mama yake yule wa kambo, nikaamua tuongozane naye hadi kituo cha polisi. Hadi hivi sasa ninavyoongea, mama yake wa kambo yuko kituo cha polisi.
Mama mzazi wa mtoto huyo Jessica Joseph amesema amesikitishwa na kitendo alichokifanya mwanamke mwenzie, huku akilaani kitendo cha kuachana na mmewe kilichosababishwa na masuala ya kunyimana unyumba.
Pale wenzio ugomvi wenyewe mimi na yeye alivyofanyiwa operation ya hernia. Sasa akawa anang'ang'ania hajamaliza hata mwezi mmoja kwamba tushiriki naye. Nikamwambia mimi tumeambiwa miezi 6, kama haiwezekani basi niende nyumbani ili ukute unasogeza sogeza siku nirudi, badala ya kung'ang'ania. Akawa sasa tena amepasuka. Wakamrudisha hospitalini, wakawa wanarudisha, wanashona inagoma, wanashona inagoma kama mara 5, wakabidi wamuache. Baada ya kumwacha nikajua labda mwenzangu ametulia. Dadangu akawa ameugua, nikaomba ruhusa, naomba niende nyumbani nikamuuguze dadangu hapo mjini. Akanikubalia. Nilivyofika mjini, nimekaa hapo kama wiki 2 hivi, ndugu zake wakanipigia simu. Dadako kama hajapona, urudi haraka huku. Mume wako anataka kuoa na ana mpango wa kubeba kila kitu ulichokiacha ndani. Ikabidi nirudi. Baada ya kurudi, mwenzangu tukawa tena hamna kusalimiana, chakula hamna kupika, akakila. Akawa ameamua kuhamisha na kila kitu kilicho chake, akaenda kutafuta chumba kukaa na huyo mwanamke. Hatimaye nikamwambia sasa mimi kwa kuwa niko hapa kama vile mtumwa, hela ya matumizi unaninyima, kwa nini sirudi nyumbani? Ndao watoto nitawatesa, nikakae tu nyumbani, nijue niko mwenyewe, nifanye hata biashara nyingine. Nikaa nimewaita ndugu zake ambao walikuwa karibu, nikawaelezea, nikamwambia mimi jioni naondoka, niende tu nyumbani nikakae nipumzike. Akawa naye amesema haya, watoto, nikamwambia watoto ni wadogo, acha tu niende nao. Akawa amekubali mwanzoni niende nao, baadaye akawa mara anang'ang'ania warudishe watoto wangu. Sasa nimekaa nikasema kwa kuwa ameng'ang'ania muda mrefu, Nyumbani akasemaje, hii kwa kweli kama wang'ang'ania, si hapa tu ni mjini, wape itakapotokea majirani watatuambia. Ndo nikampa. Hasa ndo akaanza sasa hiyo tabia, mara wanatoroka mpaka kufikia hiyo hatua ya kufariki huyo mwingine na huyo kurudi.
Akizungumzia tukio hilo, mtoto huyo ambaye jina lake limehifadhiwa amesema ni baada ya kukojoa kitandani.
Akawa ameamka akaniulizaje, akawa ameniamsha kwenda kukojoa, akawa amesemaje umeshakojoa? Akashikashika hivi kitandani akakuta hapo mikojo, akasema kumbe umeshakojoa, na akaniambia toka kitandani, akafika akaanza kunipiga, akamaliza kunipiga akakojoa kwenye kopo, akanipa mikojo ninywe. Alivyonipa mikojo akaniambia uende shule bila kufanya kazi humu ndani, ufue mambo yako uliyokojolea, umalize uoshe vyombo, umalize ufagie ndani, umalize udeki ndio uende shule. Nikafanya hizo kazi nikamaliza, nikanawa uso nikaenda shule. Nilipofika shule nilifika saa 3. Nikakutana na Jennifer. Jennifer akaniuliza, Jackie, mbona unafika shule saa 3? Nikamwambia hivi nilikuwa nimeachiwa kazi nyumbani. Akasema umefanya nini mpaka ukaachiwa kazi nyumbani? Nikamwambia nilikuwa nimejikojolea usiku. Akanipiga akamaliza akaniosha na mkojo, akaniambia nifue mashuka afu nimalize nioshe vyombo nifanye na kazi nyingine ndo nije shule. Akasema hivi nenda ukamwambie mwalimu. Sisi mwalimu wetu alituambia hivi ambao wanateswa na wazazi wao waende wakaseme. Nikamwambia nenda basi ukamwambie mwalimu wako. Akasema haya, ngoja mimi nikamwambia. Akaenda kumwambia mwalimu wake. Mwalimu wake akasema subiri kwanza tumalize kunywa chai. Wakamaliza kunywa chai, mwalimu wake akaniita akaniambia hivi una shida mama yako? Nikamwambia anateswa. Akasema hivi haya usiwatangazie watu wengine, wataenda kusema kwa mama yako. Sikuwatangazia, ndo ikae nikakaa Jennifer akaenda akaitwa na mwalimu wake, akamwambia hivi mwambie huyo Jack huyo asiondoke. Akaja akaniambia, nikaa nimekaa ndo nikaja nikaitwa na huyu hapo baba. Alivyoniita akaniambia, akamaliza kuniambia ndo tukawa tumeenda kwa mwalimu. Tumemaliza kwenda kwa mwalimu ndo tukaja naye huko kwake, kala tukamaliza kula, tulivyomaliza kula tukakaa pale. Mimi nikaa nimekaa mle ndani naangalia video, usiku kaingia, wakapika tukala, nikalala. Asubuhi ndo nikaamka, nikaenda mpaka shule na huyu mbaba. Tulivyoenda naye mpaka shule, tukafika kwa walimu, ndo tukawa tumekutana na mambo. Kuna mama mdogo alikuwa ananitafuta, walikuwa wameenda shule kunitafuta, ndo tukawa tumekutana nao, tukawaambia hivi twende nao huko shule. Wenyewe tukaona walirudi hawakutufuata. Walivyorudi ndo tukawa tumeenda kwa walimu. Tulivyoenda kwa walimu, mwalimu mkuu ndo akawa ametuita, tukaenda ofisini, nikamwambia, ndo tukamaliza. Huyu baba akawa ameomba kunichukua, ndo tukawa nimeenda naye, ndo tukaja naye tukampitia mama mdogo nyumbani, tukamwambia. Huyu baba akamwambia hivi twende ukaone mwanako alipolala. Akamwambia wapi, kituo cha polisi? Akacheka akamwambia we twende. Ndo tukakaja na shemeji yake na yeye na huyu baba na mimi, tukaja naye tukafika mpaka hapo kituoni. Tulivyofika yule mama akawa anatembea, akafika pale tukasalimia wale maskari. Tulipomaliza kuwasalimia tukawa tumeingia mle ndani. Tulivyoingia yule shemeji yake akaulizwa, una taarifa za huyu, una kesi za huyu, una taarifa za huyu mke wako? Akasema sina. Ndo akamwambia, alivyomwambia ndo wale wengine wakawa wamekuja, mwenye nyumba na dada yake na huyo mama kambo na mpangaji mwingine.
Okay.